Okay, nimekuwa hapa na Dr. Muhingo Kayugumya ambaye ni jamaa fulani mkali sana. Amesoma, amefanya kazi, ni mzoefu wa kazi sana na amekuwepo kitaa kwetu hapa ni kitaani kwetu hapa nyumbani kwa mzee Musa Mhingo. Tumetulia na tunafanya interview kadhaa kuona watu wana akili gani katika kichwa zao. Sasa mimi ni wako Ngusa Musa Muhingo na naendelea na interview. Tuna kakaangu hapa anaitwa Daudi. Kaka vipi?
Aisee, shwari kabisa.
Kaka, naona umetulia, umelala kidogo. Na kuona unaendeleaje lakini?
Aisee, napunga upepo hapa, kuna upepo mzuri sana. Natafakari makuu ya Mungu.
Makuu ya Mungu.
Mm.
Ulienda kanisani lakini leo?
Bana, nashukuru Mungu. Nimeenda kanisani na mhubiri amehubiri vitu vingi sana vizuri.
Okay. Sasa kaka, ngoja nitafute sehemu ya kukaa kidogo tuongee mawili matatu.
Mm.
Hichi ni kipindi cha Faida TV. Tutakuwa tunakirusha kutoka hapa hapa, kutoka kwenye nyumba ya Muhingo, na tunaongelea kuhusiana na maisha.
Mm, sawa.
Kaka, labda mimi nikuulize kitu kimoja.
Mm.
Unajua maisha ni magumu sana, especially maisha ya kipindi hiki, maisha ya leo. Kuna mambo mengi sana tunapitia. Kweli hata mimi mwenyewe kuna mambo mengi nimepitia na napenda kujaribu kuelewa watu wengine wanawaza nini. Sasa wewe labda nikuulize tu swali hili. Wewe una tafsiri gani kuhusiana na furaha? Mtu akikuuliza furaha kwako, wewe una tafsiri gani kuhusiana na furaha?
Furaha bana, furaha ni sawa sana biskuti za Azam zilizochanganywa na michanga, ujue zikisagwa kwenye blender, afu gari, ujue gari ina spidi sana, gari inaenda spidi sana. Sasa leo mvua imenyesha.
Sasa ndio nini?
Nimekumbuka jamaa pale alikuwa anaongea hivi, anaunganisha maneno ambayo hayapo kabisa. Ujue leo mvua imenyesha, afu jana yule jamaa yule anaunganisha vitu ambavyo havipo.
Okay. Hapo ilikuwa ni swala la utani. Labda nikuulize swali jingine. Kaka hapa, kaka Daudi. Wewe una tafsiri vipi mtu akikwambia kwamba hatima ya maisha, akikuuliza kwamba wewe hatima yako ya maisha ni nini, akikuuliza hicho, wewe una tafsiri gani kuhusiana na hatima ya maisha? Kwamba una tafsiri gani juu ya kwamba mimi nimeumbwa niishi kwa nini? Yaani niseme labda hivi, wewe tafsiri yako ya maisha na maisha kazi, tafsiri yako ya maisha, tafsiri yako ya maisha, tafsiri yako ya kazi ni nini? Na tafsiri yako ya furaha kwa ujumla katika kazi na katika mambo yote unayoyafanya ni nini? Labda nisikuulize tu kwa swali kwa ujumla hapa kwamba wewe unayaonaje maisha? Tafsiri yako ya maisha mazuri ni nini?
Naweza kusema kwamba hatima ya maisha inaweza kuwa ina maana ya kwamba kusudi lako la maisha ni nini.
Okay.
Kwa hiyo kwamba yani wewe japo unaweza ukawa na kazi mbalimbali, una vitu mbalimbali ambavyo unavifanya maishani, lakini kitu gani ambacho ndo kinakupa msukumo zaidi ya chochote kwa ndani? Kwa sababu ninavyoamini ni kwamba kila mtu ana kitu ambacho kwa ukiambiwa leo labda uache kazi zozote unazozifanya ila ufanye kitu kimoja, kitakuwa ni kitu gani ambacho utakuwa uko tayari kukifanya na sio tu kukifanya, uko tayari kukifanya bila ya malipo au bila au kuwa hata na malipo madogo, lakini ni kitu ambacho uko tayari kukifanya na hauangalii kwamba hichi kitu kitanilipa shilingi ngapi au hichi kitu kitanifaidisha nini.
Kweli kabisa. Bila malipo, bila kuagizwa, bila kusukumwa.
Unakifanya kwa sababu yani unapata furaha tu kukifanya kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka moyoni.
Moyoni.
Ndio.
Nimekuelewa kabisa. Labda nikuulize kitu kingine, kakaangu hapa. Wewe ni changamoto gani ambazo umewahi kukutana nazo, ambazo ukasema kabisa kwamba hapa sitapita, lakini mwisho wa siku ukapita, na niambie ulipitaje? Na hili ni swali la kizushi kidogo, lakini ningependa kujua kwa labda niseme ni swali la kizushi, lakini ningependa kujua kama nilivyosema hapo, ni namna gani ulivyopita na ni ulipitia nini, kitu kikubwa zaidi maishani, ni kitu kikubwa ambacho ulikiface. Unaweza tu ukatoa summary, huhitaji ku go deep sana kwa kuwa hapa tuko live.
Mm.
Ni kweli kabisa, lakini mimi nataka kuwaonyesha watu kwamba maisha yapo, changamoto zipo, na lakini watu vijana tupo hapa, tumeishi na mpaka leo hii tunaendelea kusonga mbele.
Ndio, ndio, ndio. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali hilo, swali zuri sana.
Ndio, ndio.
Bana, mimi changamoto kabisa ambayo ni kubwa na ikumbuka akilini kwamba leo sijala chakula cha mchana. Nilikuwa na njaa sana na changamoto hiyo nimeisolve kwa njia rahisi tu. Nimepita dukani nikanunua soda, nikanunua na keki zile za 500 zile. Kwa soda 500, keki 500, jumla 1000. Ikabidi nile, nikala nikamaliza, nikapumzika kidogo, nikapata nguvu kidogo, nguvu za kuweza hata kutembea.
Sawa sawa.
Kwa nikatembea, nikapanda gari, nashukuru kwamba magari yalikuwepo. Gari nikalipa 500 kutoka Nyegezi mpaka hapa. Nikashuka, nashukuru Mungu, nikashuka salama, nikashuka National. Kwa nikaanza kutembea polepole. Kwa nashukuru Mungu nimetembea, nimefika hadi hapa salama.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi ndio hiyo changamoto ambayo naikumbuka kwa haraka.
Okay, nimekuelewa sana.
Ndio.
Na nakumbuka mimi mwenyewe changamoto kubwa sana niliwahi kuipata. Sijui nitamke labda changamoto gani, lakini mimi mwenyewe nimekutana na changamoto kubwa sana maishani. Leo sikula mchana hata mimi mwenyewe nikala chips kidogo na mshikaji wangu hapa, njaa ikaondoka.
Chips kavu, chips mayai.
Sasa kwa viazi tu amevikaanga kanga tu, viazi vibaya vibaya tu, viazi vibaya vibaya tu, tukaweka na tomato na chili kidogo, tukaongea ongea na wasichana pale. Alafu ni vizuri.
Ni vizuri, ni vizuri.
Hiyo ni kati ya changamoto. Nilikuwa najisikia vibaya, lakini nimekaa na pale na watu wale. Afu watu class kidogo wananizunguka pale, msongo kaondoka. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kuwa na msongo. Msongo umenisumbua sana. Lakini nashukuru Mungu mpaka saizi naendelea vizuri. Sasa kaka, swali la mwisho. Kwa sababu naona muda wetu unatutoka na hapa inabidi tuende tujumuike na familia kidogo. Ya mzee Musa Mhingo ambao hapendi mzaa, akisema kitu anataka uje hapo hapo, na anapenda sana unawe,
Kweli. Kuna muda huo.
kunawa muda wote, kupenda unawe muda wote. Ukishika simu yake hujanawa ni issue nyingine. Sasa labda mimi nikuulize swali la mwisho. Wewe unaichukuliaje serikali yetu ya sasa? Unamuonaje Mama Samia Suluhu Hassan? Kweli yeye unamuona ni kiongozi atakayetufaa, au unamuona ni kiongozi ambaye ni mwingine, atakuwa tu ni zuzu mwingine kama alivyokuwa Kikwete?
Mm.
Atatulie labda atatuletea maushoga, maana nimesikia juzi juzi hapa ameanza kutuunganisha na wazungu tena, mambo ya ushosti shosti ameanza kurudi.
Eh. Mm. Mm.
Sasa anapewa anakaa na kamati, na kamati inamshauri mambo fulani ambayo mimi sijapenda. Na wewe nakuuliza kama kaka, lakini kama msomi fulani ambaye ni dokta kabisa, kama dokta wangu Mhingo hapa,
Mm. Mm.
una tafsiri gani? Una tafsiri gani juu ya unaonaje labda?
Mimi kusema ukweli, kwa jinsi ninavyoona, maana leo nimeangalia TV nilivyomuona mama, yaani leo nilivyomuona mama alikuwa amevaa hijabu, sawa, hijabu ya papo,
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Na alikuwa amevaa nguo fulani nyeusi mpaka chini, na nikamwona anapanda kwenye ndege akaenda Uganda, akafika akashuka. Yaani ndio hivyo jinsi nilivyomuona mimi.
Sasa ndio maana nikakuuliza hivi sasa, unaonaje sasa kuhusiana na uongozi wake na yeye atakuwa affect vipi mbeleni na wewe katika uchumi wako na katika maamuzi yako?
Yaani ndio kwa jinsi nilivyomuona mimi.
Unaonaje itakuwaje na unaonaje uongozi wake ulivyokaa hata hapa mwanzo, imradi hajakaa muda mrefu, lakini unaonaje uongozi wake utakuwaje mbeleni kwa jinsi unavyoona?
Kwa kweli mimi sio mtabiri. Kwa hiyo siwezi kujua hayo mambo.
Kweli kweli. Okay.
Eh. Mm.
Story imeisha.
Eh.
Bana, tulikuwa hapa na vijana wangu. Tulikuwa na vijana wasomi, vijana waliochapa kazi, vijana wanaoelewa maisha, vijana wa mzee Mhingo. Kuna Mhingo Kayugumya na kuna vijana, kuna mwingine Dr. Mhingo Kayugumya na kuna Dr. Daudi, nimesahau jina lake lakini ni dokta.
Wewe mwandishi wa habari kwanza.
Sasa tufunge hichi kipindi kwa kuwauliza swali la mwisho, maana wamekaa karibu hapa pamoja.
Wewe mwandishi wa habari.
Labda niwaulize hivi. Mnaonaje maisha ya sasa? Mnaonaje vijana wa sasa? Mnaonaje mbeleni tunaenda wapi? Mnaonaje wanawake wa sasa? Mnaonaje future yetu sisi kama binadamu? Mbeleni sisi unavyotuona, unaona tunaelekea wapi? Mnaona dunia hii inaelekea wapi? Kwa nyinyi mnavyoona hii dunia inaelekea wapi? Maana tunaona mabaya sana. Kuna corona ambayo imeaffect sana mwaka jana. Tumekaa ndani, wengine kuna nchi wamejifungia mule ndani, wamekaa miezi na miezi hawatoki. Kuna mauaji yamefanyika, kuna Boko Haram, kuna China, nasikia China mpaka wanakula nyama za binadamu, tena wanakula nyama za watu weusi. Tunasikia, tunaona Elon Musk, tunaona vitu vingi sana, tunaona watu weusi. Lakini pia zaidi ya kuona vitu negative, tumeona vitu positive. Tunaona India pia imetokea mambo ya ajabu ajabu mengi sana. Tunakuja dada, nitaenda kumhoji na dada. Lakini sasa ngoja nimalizie.
Tumesema tunavyoona.
Mnaonaje dunia inavyoelekea? Kwa tuanze kwanza na kaka hapa Muhingo, I mean kaka Daudi ambaye ni Dokta
Sawa.
Daudi hapa. Malizia hapo tena, shika mic kabisa. Shika, usibonyeze, angalia.
Okay, sawa.
Kwa mic yangu hii.
Nashukuru kwa swali hilo. Umeuliza tunaonaje?
Mbeleni future itakuwaje? Kwa jinsi unavyoona hii dunia inapoelekea, unaonaje?
Mimi kusema kweli na matatizo ya macho. Kwa hiyo sioni vizuri, kwa hiyo siwezi kukujibu kusema ukweli.
Okay.
Na hapo penyewe nahitaji miwani, kwa hiyo nashukuru lakini.
Okay, hilo ni jibu la Dr. Kaka na hesitate kumuita dokta mara nyingine, lakini ni dokta huyu, ni dokta amesoma na ni amesoma kompyuta. Sasa nashindwa kuelewa macho yake alisomaje kompyuta hiyo kama macho yake alikuwa hayaoni wakati ana diploma. Lakini yote kwa yote tuhamie kwa Dr. Muhingo hapa. Wewe unaonaje future ya hii dunia inapoelekea? Kama ni kifilosofia, kama ni kimungu, unaonaje? Unaona Mungu anaipeleka wapi hii dunia? Unaona maisha yanaelekea wapi Tanzania? Unaona wewe mwenyewe unaelekea wapi? Toa summary yoyote ile. Tunahitaji kujua ili tusaidie vijana.
Tumtafute Mungu.
Kweli kweli.
Over.
Tumtafute Mungu.
Over. Tumtafute Mungu.
Unaweza kuelezea kidogo labda tumtafute Mungu kwa namna gani?
Ingia makanisani, kesha, funga. Kwa namna hiyo itafaa na itatosha.
Ni kweli kabisa ulichoongea, lakini kanisa labda unaweza kuelezea labda wewe unavyofikiri, labda tuingie katika dhehebu gani, Labda Waroma inafaa tuingie katika Waroma zaidi, tuwe Waroma zaidi, tuwe Walokole zaidi, tuwe wa AIC zaidi. Wewe una mtazamo gani katika makanisa na Ukristo?
Ndugu mtangazaji,
Ndio.
nahisi kidogo akili inaniruka. Naomba nikale kwanza.
Naona madaktari wawili leo sielewi wana shida gani, lakini wamenijibu vizuri sana na asante sana bwana asante kwa kuwa katika hichi kipindi na jamani, tukutane tena wiki ijayo katika kipindi cha Faida TV ambapo tutaongelea zaidi na zaidi.
Imagine mtu kweli anaongea, ndugu mtangazaji, nahisi njaa kwa hiyo.
Wapo wanajibugi hivyo. Asante jamani, kwaherini, kwaherini.